Swali ya kuuliza.
Haya, lete.
Ni hiyo swali mlikuwa mnaulizana ya Yesu ni nani?
Ya Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu.
Sio Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh. Kwa hivyo huyo alimpatia cheo ingine ambaye haifai.
Hapana, hapana,
Kwa hivyo Yesu si Mungu. Kuanzia leo aelewe Yesu si nani?
Yesu si Mungu.
Asante sana.
Mungu ni mmoja, lakini ako na wafuasi wake.
Mungu ni mmoja. Ako na wafasi wake.
Wa kwanza ni huyo Yesu, na alimtuma atuletee mwangaza.
Okay. Asante sana.
Kila mtu aweza akapiga magoti mbele za Mungu, lakini Yesu ni kaa daraja ya kupata ufalme.
Ndio. Okay. Ya kufika kwa Baba.
Ndio hiyo.
Asante sana.
Amen.
Wewe unamfuata Yesu. Maneno umesikia. Haya, mpe mic hiyo hiyo, rudishia hapo. Ndugu yangu, unampenda Yesu.
Amen. Kabisa.
Na mimi nampenda Yesu. Wewe umesema Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Kwani Mungu akizaa anazaa nini?
Nani?
Mungu wetu
Kuzaa.
akizaa atazaa nini?
Ni kuzaa anazaa ama ni kuumba?
Asante sana. Kumbe Mungu anaumba.
Mungu ni kuumba na kusema.
Oh, Yesu aliumbwa.
Yesu mimi najua yeye ni mwana wa Mungu.
Sikatai. Si umesema Yesu ni mwana wa Mungu?
Mahali ametoka labda kwangu ni kuumbwa, aliumbwa.
Oh, kuumbwa aliumbwa. Kiumbe akiumbwa anakuwa mwana wa aliyeumba au atakuwa kiumbe chake?
Nani?
Kiumbe akiumbwa atakuwa mwana wa aliyeumba au atakuwa ni kiumbe chake?
Aha. Atakuwa mwana aliyemuumba. Mwana.
Wewe uliumbwa na Mungu.
Mimi ni mfano wa kuumbwa.
Wewe uliumbwa na Mungu.
Niliumbwa na Mungu.
Wewe ni mwana wa Mungu au mwana wa mwanadamu?
Mimi ni mwana wa mwanadamu, kiumbe cha Mungu.
Kiumbe cha nani? Kiumbe cha Mungu. Yesu aliumbwa hakuumbwa?
Yesu aliumbwa.
Mpe maiki yule. 48:24 Isaia.
Wangapi mwalimu wangu?
48:24 Isaia.
44
48:24.
Isaia.
Ama ni 44:24 sasa hapo. 48:24.
Nasema hivi.
Hey. Haya, karibisha huyu dada. Amekaa sana muda nyingi. Kaa ndugu yangu, siondoke, kiti ni kubwa. Hassan songa hivi. Hassan songa hivi eh. Ndugu yangu usiende mwenye kofia nyekundu. Tulia Isaia. Mkono wa paka.
Inasema hivi, Bwana mkombozi wako
Bwana mkombozi wako.
aliyekuumba tumboni asema hivi.
Hey. Mpe mic. Mungu anatuambia Bwana mkombozi wetu, sawa? Mpe mic huyu.
Amen.
Mungu anatuambia Bwana mkombozi wetu, sawa?
Haya.
Yeye Mungu aliyetuumba ndani ya wapi?
Ya tumbo.
Matumboni, sawa?
Ndio hiyo.
Wewe uliumbwa ndani ya tumbo?
Ni kweli.
Yesu aliumbwa ndani ya tumbo? Tukiumbwa ndani ya tumbo tutakuwa watoto wa Mungu au tutakuwa wana viumbe vyake?
Tutakuwa viumbe vyake.
Asante sana, ubarikiwe sana. Mpe maiki yule. Nafasi ya kuwa Yesu mtoto wa Mungu duniani haipatikani, na nafasi ya kuwa Mungu duniani wala mbinguni haipatikani. Mpe maiki dada yetu, tulia hapa. Mpe.
Alafu lugha acha itembee.
Oh, Kameme.
Ubadilisha.
Kameme tunaleta. Mpe maiki dada yetu. Asante sana. Ndugu yangu, dada yangu, amani ya Mungu pamoja nawe.
Amen.
Ubarikiwe sana. Kwani unitakia amani dada yangu?
Naitaka wewe kuwe nayo pia.
Unitakii mimi? Asante sana. Ubarikiwe sana. Hiyo ndio salamu ya manabii. Tunaiga manabii, sawa?
Ni kweli.
Haya, leta swali yako.
Okay, mimi naitwa Esther.
Jina lako kwanza. Unaenda kanisa gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo wa kanisa gani? Mkorino, Legio Maria. Hao ndio kanisa za zamani. Gani?
Wacha niseme mimi ni Mkorino.
Wewe ni Mkorino, ubarikiwe sana. Twende wa dada. Haya, lete swali.
Depending na vile tunasomaga Biblia na tunaelewa, nilikuwa nataka kufafanua ya kwamba Yesu Kristo aliwekwa kwa tumbo ya Maria
Maria.
kwa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Vile tunasomaga Biblia.
Ndio.
Yes.
Oh, hata sisi kwa Qur'ani tuko hivyo tu. Mariamu alimchukua mimba Kwa uwezo wa nani?
Wa Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu inaleta ujumbe wa nani?
wa Mungu.
Sawa ndugu ya dada yangu. Haya, baada ya kuletwa na Roho Mtakatifu, kwani anakuwa mtoto wa Mungu?
Ndiposa Yesu ni tofauti na sisi, maana sisi ndio tuingie kwa kila mtu tumbo ya mama yake, kuna ile tendo inafanyikanga
Oh! Sikatai, sikatai. Adamu aliumbwa kutokana na nini?
na udongo.
Uliwahi kuona baada ya Adamu kuwa udongo, kutoka udongo, kuna mwanadamu mwingine alitokea kwa udongo?
Hapana,
Eve alitoka wapi?
alitolewa kwa ubavu ya Adamu.
Baada ya Eve kuna mwanamke mwingine alitoka kwa ubavu ya mwanadamu?
Hapana,
Hiyo ni uwezo wa nani?
kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu, kwa wanadamu.
Na ni muujiza kwa nani? Kwa wanadamu.
Yesu ni kweli.
Sawa dada yangu, Yesu aliingia kwa amri ya Mungu kwa tumbo ya nani?
Ya Mariamu
Kiumbe ya ngapi?
ya tatu.
Ya tatu. Kuna mwanadamu mwingine alizaliwa baada ya Yesu bila baba?
Hapana,
Ni muujiza ya nani?
ya Mwenyezi Mungu
Ni muujiza kwa wanadamu.
kwa wanadamu.
Sawa dada yangu, mimi na wewe sawa, baba yangu na mama yangu wakacheza mambo yao. Sawa dada yangu, mimi na wewe tukapatikana. Muujiza ya ngapi?
Ya nne.
Muujiza ya nne. Hivi ndio Mwenyezi Mungu huumba apendavyo. Sawa dada yangu, Mwenyezi Mungu huumba apendavyo.
Kweli.
Mpe mic yule.
Ngojea kidogo.
Haya, leta.
Tunaamini Yesu kwa ajili alikuja hapa duniani, aliteswa sana.
Aliteswa sana.
On top of that, alikufa.
Alikufa.
Ilikuwa imetabiriwa atakufa, after 3 days atafufuka. Na aliletwa hapa kwa Mungu ndio tuamini. Maana sisi wanadamu tuko na roho ngumu. Aliletwa hapa ndio tuamini. Yes.
Asante sana. Sasa mimi sikuwa huko kanisani. Kuna jamaa alikuwa huko padri zamani. Sijui ni altar boy ama padri huko kanisani. Sawa dada yangu. Na mimi siamini Yesu amekufa, sababu Qur'ani inatuambia Yesu hajakufa.
Alikufa na akafufuka.
Kumbe alikufa na akafufuka.
Ni kweli.
Haya, Ustadh Salim Ngugi. Yesu amekufa, baada ya siku 3 akafufuka. Baada ya siku ngapi? 3 akafufuka. Karibu sana.
Shukran Mwalimu Ali. Dada unasema Yesu alikufa na akafufuka.
Ni Biblia imeandikwa.
Biblia eh? Basi sijui kwa sababu sisi katika Qur'ani inakataa mambo hayo. Qur'ani inasemaje? Qur'ani 4:157. Alafu sikiza Qur'ani yetu dada. Somee pole pole.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Kwa sababu kuna watu walikuja wakasema wamemuua Yesu mtoto wa Mariamu.
Inaendelea kusema hii 157, naye baba inasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
Naam. Tena sikia, huyu Yesu ni mtume wa Mungu, ndio Qur'ani inatueleza. Malizia.
hali hawakumuua
Mungu anatuambia hawakumuua wala hawakumsulubisha, kwa sababu ilikuwa ni mpango wa shetani Yesu auawe, asurubiwe.
wala hawakumsulubu.
Mungu akakataa mpango wa shetani kutimia. Mungu anatuambia hawakumuua wala hawakumsulubu. Malizia.
Inaendelea kusema wala hawakumsulubu, bali walibabaishia mtu mwingine
Naam. Sikiza, walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ni Yesu mtoto wa Mariamu.
wakadhani Nabii Isa.
Teremka.
Wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Kabisa, wale waliosema Yesu ameuawa kuna shaka kubwa sana. Ndio unaona mpaka leo kanisa ya SDA wamekataa mambo ya msalaba, kwa sababu wamejua msalaba haiko. Kanisa yao hawaweki msalaba. Wengine wanaweka msalaba, wanaweka miti hivi, wanateremsha ingine hivi na ingine hivi.
Wanaweka ikiwa tatu. Yaani ni jambo ambayo haina uhakika kabisa, iko na doubt ndani yake. Malizia chini.
Inaendelea kusema wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa,
Na la kusema Yesu ameuawa ili abebe dhambi za watu. Hakuna mtu anaweza kubeba dhambi zako. Wewe ukifanya makosa, Mwenyezi Mungu ametupa mlango ya kufanya tauba, ya kutubia kwa Mungu na uache hiyo dhambi. Sio ufanye dhambi ya zinaa useme Yesu alibeba dhambi zako. Hiyo ni imani ambayo hakuna, ni watu wanadanganywa na imani ambayo hakuna. Wewe ukifanya dhambi utaulizwa wewe mwenyewe. Malizia.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili,
Hawana uhakika kuwa Yesu aliuawa, na ndio ukiuliza mtu Yesu aliuawa tarehe ngapi hajui, kwa sababu ni kitu ambayo iko doubt nayo, hakuna. Malizia.
La kuwa kweli wamemua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu.
Yaani wanafuata mambo ya kudhania, wanadhania Yesu aliuawa ama namna gani? Yaani kuna doubt nyingi sana. Malizia chini.
Na kwa yakini
Mungu anasema na kwa hakika Mungu anasema hawakumuua.
hawakumuua.
Kama hakuuawa, alienda wapi huyu Yesu? Kwa sababu hatuko naye hapa duniani. Malizia chini.
Bali
Bali
Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Yaani Mungu alinyanyua Yesu akiwa mzima mzima, venye Enoko namna mnavyoamini alinyanyuliwa hivyo hivyo akiwa mzima mzima. Yaani Yesu kanyanyuliwa na Mwenyezi Mungu. Mpe microphone.
Anayo.
Kweli alienda.
Kabisa.
Alienda
Na hiyo ndio imani yetu kwa Qur'an.
after kufufuka. Ni Biblia nayo inasema hivyo.
Inasema alikufa.
Alikufa akafufuka after 3 days na akapaa
Asante. Amekufa kwa sababu ya nini kwanza?
kwa ajili ya dhambi zetu, kama vile kondoo inachinjangwa.
Ngoja kwanza. Mungu hawezi badilika, si ni kweli?
Kweli.
Ezekieli 18:30.
Hii mambo ya Ezekieli 18
20 nianzie.
Ezekieli 18:20.
18:20 Ezekieli. Alafu sikiza Mungu mwenyewe anasemaje.
18:20 mambo ya Ezekieli.
Ezekieli.
Roho itendayo dhambi.
Sikiza dada vizuri
Usiende research.
Roho itendayo dhambi.
18:20.
Ezekieli.
Roho itendayo dhambi
Mungu anatuambia roho itendayo dhambi Mungu anasema ile roho ambayo inayotenda dhambi ndio itakayokufa.
ndio itakayokufa.
Malizia chini.
Mwana
Mungu anatuambia mwana kama Yesu vyenye watu wanasema ni mwana,
hata uchukua uovu wa baba yake.
Mungu amekataa. Mungu anasema hakuna mtu kubebeana mwingine madhambi. Mungu anasema mwana hawezi kuchukua uovu wa babake. Yaani wewe babako awe ni mtu mzuri, wewe ni mwizi, polisi wanatafuta baba yako. Hakuna. Wewe ndio utatafutwa. Wewe unayefanya dhambi, wewe ndio utalipa ile dhambi uliyofanya, sio Yesu. Malizia.
Wala baba
Mungu anasema tena wala baba
hata uchukua uovu wa mwanawe.
Baba hawezi kubebeshwa madhambi ya mtoto wake.
Haki ya mwenye haki
Mungu anasema haki ya mwenye haki Mtu mwenye haki atakuwa na haki.
itakuwa juu yake.
Kumbe Yesu hawezi kubeba dhambi ya mtu. Yesu kazi yake ni kufikisha neno la Mungu. Wewe ufuate hilo neno la Mungu upate uzima wa Mungu. Sio Yesu abebe dhambi zako. Na ndio mkimaliza mnasema, ukiangalia 6:5 wa Galatia, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, siku hiyo itafika.
Mzigo wake mwenyewe.
Na mnaimba kabisa, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku Bwana, siku hiyo inakuja.
Sio Yesu akubebee, hapana. 8:21, alafu mpatie kaka, naona ako na haraka, ndio nibaki na dada. Anasema Yesu ni Mungu.
Gani baba?
8:21 Yohana.
8:21.
Na usiondoke dada, na mambo na nataka nimalizane na huyu anayesema Yesu Mungu.
Dada usiende.
8:21 Yohana.
Hii 8:21 mambo ya Yohana inasema.
Sikiza habari.
8 Yohana.
21 Yohana.
Haya, sikiza mwalimu. Mwalimu sikiza. Tunaambiwa 8:21.
21 kitabu cha Yohana, the book of John.
Ndio tunasoma mambo ya Yohana. 8:21 inasema, basi wakaambia tena,
Sikiza habari. Yesu akawaambia tena,
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
mimi naondoka, na nyinyi mtanitafuta sana mimi Yesu, na nyinyi
nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Yesu anasema watu watakufa katika dhambi zao. Yeye hajakubebea dhambi. Yaani wewe uzini, Yesu abebe dhambi. Wewe uibe, Yesu abebe dhambi. Wewe ni mtu si hata ungeenda jela, ungeenda kwa kotini uambie ule prosecutor ama uambie jaji, Yesu amebeba dhambi yangu, niachilie niende.
Amebeba dhambi yetu yote.
Wapi? Utafungwa miaka 20 gerezani.
Utafungwa.
Tulia dakika 2 tu, narudi kwako, upumue kwanza dadangu.
Haya.
Sitaki nikupeleke mbio, mpe huyu kijana.
Anayo.
Brother, nikumbushe jina. Mimi naitwa Salim Ngoge Wanyoike.
Mimi naitwa John Mushai na mimi mzee, sio kijana.
Oh, pole basi kwa kukuita kijana.
Naamini Yesu ni Mungu.
Asante, unaamini Yesu ni Mungu.
Na
Koguo wewe teketie Yesu ni Ngai.
ni Ngai.
Koguo gutire Ngai ũngĩ tiga Yesu.
Ni atatu hari umwe.
Oh, kumbe Mungu tena ni watatu tena ndani ya moja.
Kabisa.
Okay.
Nilikuwa na la kusema kabla uende hapo, nilikuwa la kusema
Kabla sema alafu turudi hapo. Maana hapo ndio ugonjwa mkubwa huko.
na naomba wakati kwa sababu najua kuna Wakristo hapa. Na sitaki confusion. Ile shida tuko nayo hapa mahali hapa, sisi hatujalewa na injili ya Qur'an. In fact hata unafungua sijui inasema nini. Tunaelewana? Sisi tumesoma Biblia kutoka tukiwa wadogo na imetufunza Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu umetuambia ni Mungu.
Na Yesu ni Mungu. Ngojea sasa. Ngojea.
Unajua kidogo Mushai nimekuelewa.
Unajua nakwambia vile inasema hivyo, inasema Yesu ni mwana wa Mungu na amefanywa kuwa Mungu.
No.
Hiyo ningemaliza ni wega.
Ndugatuhenie Mushai, ndugatuhenie. Niĩ ndĩ ndarĩ Mũkristo. Kwa sababu unatudanganya na uongo ni kitu mbaya.
Sikudanganyi. Hata sitaki kutumia zawadi kudanganya.
Kidogo nataka uongee, nitakupatia muda wako, nitakupa.
Sitaki kutumia zawadi kudanganya.
Kwa nini Mushai nikidauga nũratũhenia?
Sawa.
Niĩ thomeire Roman Catholic, ndarĩ Mũgathoriki, thomeire missionary school. Na thĩinĩ wa CRE tuoragio Yesu no unaandikiwa ni mwana wa Mungu, ni Mungu. Ukiweka Mungu, mwalimu anakuwekea wrong. Kweli uongo wa Kristo? Sasa huyu anakuja, ngoja ngoja.
Hatukukataa, haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo.
Sio, asikia anakataa.
Haikuwa hivyo.
Sisi tumesoma shule, usione kama ni mbumbumbu tuko hapa.
Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Nataka kumaliza.
Maliza. Haya.
Vile nilisema andiko lenye liko 2 Philippians 9-11. Waislamu, wanadamu wote, Wakristo watabow down in the name of Jesus. Kila goti itapigwa mpaka wewe kwa Yesu huyo. Ile shida tuko nayo kwanza, wale wanahubiri hapa leo ni ya kwamba wanatumia Qur'an na sisi mambo ya Qur'an hatupo. In fact hatujui inasema nini. So tukiwauliza sisi tumeelewa Kikristo, mkubali tulewe tuishi tu Kikristo. Hivyo tu ndio ningeomba.
Hebu kaa hapo.
Asanteni sana.
Hebu kaa hapo kabla hujaondoka kwa sababu wewe naona kuna kitu naona.
Naenda sasa.
Chukua mic msomaji. Unajua kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao hawataki watu wajue ukweli ili wabaki katika uongo na kudanganywa. Kwa sababu huyu amekuja ametuambia amelelewa akiambiwa Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Hiyo kwanza ni uongo. Tulipolelewa tulikuwa tunaambiwa Yesu ni mwana wa Mungu. Mimi nimelelewa nikiwa Mkristo. Kusema Yesu ni Mungu imekuja juzi, na ndio naona wale watu wazee kuambia Yesu ni Mungu mtagombana, kwa sababu hata kwa CRE hakukuwa kitu kama hiyo. Lakini sasa nataka twende kwa maandiko, kwa sababu nimeona kidogo kuna ujanja unataka upitishe. Lazima ukweli ujulikane. Saa hii tuko karne ya 21, ukweli ndio unajulikana. Mpe microphone. Mpe microphone.
Anayo.
Mpe microphone. Kama ana swali apumzike hapa. Brother, nataka tuende pole pole.
Yes sir. Ndio. Na what happened to kuliendaje ukaacha Yesu?
Kulienda hivi ndio sijaacha Yesu kwanza. Hiyo ndio imani mnafunzwa. Muislamu ndio mfuasi wa Yesu halisi. Kwa sababu katika Qur'ani kuna sura mzima inaitwa Suratul Maryam, yani sura ya mamake Yesu. Sisi tunajua Yesu, tunajua babu ya Yesu.
Babu.
Babu mama babake Mariamu na mamake Mariamu, wewe huwajui.
Wajui.
Tunaona. So wewe humjui. Sisi tunajua mtu na genealogy yake mpaka mahali alikotoka tunajua sisi Waislamu. Sasa mimi nimemfuata Yesu kihalisi, kule ilikuwa ni mchezo.
Hakukufa.
Yesu hakufa, lakini katika hadithi sahihi anarudi na anakufa kwa sababu yeye binadamu. Nampata vizuri. Sisi tunafuata Yesu. Sasa wewe ndio nataka unieleze.
Alisulubiwa.
Wewe ndio nataka tusiende kwanza huko, tusiende huko.
Kwetu alisulubiwa. Alisulubiwa.
Nataka hapa kwa Yesu ni Mungu hapa.
Na unajua hivyo andiko.
Hapa kwa Yesu Mungu 2:5 Timotheo nionyeshe hapo alafu utusaidie.
2:5 mambo ya Timotheo.
Manake wewe mtu mzuri sana, tena mtu wa kutoka kwetu.
2:5.
Alafu mimi nakushangaa wewe. Na wewe no ũkorirwo ndwaheirwo mbũgũ cia kwanyu. Gũtirĩ Mũgĩkũyũ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ arĩ mwana.
2:1 Timotheo wa kwanza.
Agĩkũyũ othe arĩa mahoyaga makĩroraga Kĩrĩnyaga metĩkĩtie Ngai nĩ ũmwe na ndarĩ na mwana.
First Timothy chapter 2 verse 5.
We nĩ Agĩkũyũ arĩa morire. Na nĩkuo ndacokire thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa wa ma. Nimerudi katika imani ya halisi. Wakikuyu wa zamani na Wajaluo na Wakamba, hakuna aliyekuwa anaamini Mungu ana mtoto. Hakuna. Wazungu ndio walikuja wakaleta hiyo imani. Na kama kuna mtu anaweza challenge hivyo aniambie Mungu katika Mungu wa Waluya mtoto wake alikuwa anaitwa nani? Hakukuwa. Imani ilikuwa ni Mungu ni mmoja na hana mtoto. Wazungu ndio wamekuja. Sikiza 2:5 Timotheo, alafu muonyeshe atusaidie.
2:5 mambo Timotheo ya kwanza inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja.
Naam. Mungu, Biblia inatuambia Mungu ni mmoja, sio watatu ulivyosema. Ehe.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Naam. Tuna mediator kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Nani huyo mediator?
Mwanadamu.
The human being, mwanadamu.
Mwanadamu. Mwanadamu. Kristo Yesu.
Patie microphone. Hii Biblia ya kweli uongo?
Biblia ya kweli.
Biblia inasema Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Na Yesu ni nani?
Ni mmoja. Ni mwana wa Mungu.
Arudia. Ndio unaona masikio iko mbali.
Inasema
Shida yenu ni masikio unapeleka mbali. Rudia pole pole, usome hiyo Kiswahili pole pole.
kwa sababu Mungu ni mmoja
Biblia inasema Mungu ni mmoja.
na mpatanishi
Kuna mediator, mpatanishi
kati ya Mungu na wanadamu
kati ya Mungu na wanadamu Ni mmoja.
ni mmoja.
Nani?
Mwanadamu.
Rudia tena.
Mwanadamu. Mwanadamu. Kristo Yesu.
Patie microphone. Biblia inatuambia Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Na kuna mwingine ambaye ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, naye ni nani?
Ni Yesu.
Ambaye yeye ni nani?
Ni Yesu, ni binadamu, ni mwanadamu.
Kumbe Yesu ni nani?
Alikuja kama mwanadamu.
Hiyo imesema alikuja kama mwanadamu.
Ukisoma Mwanzo kutoka mahali Yesu ali.
Mwanzo wapi?
Unajua wewe unasoma kidogo kidogo hapa kidogo kidogo pale, lakini historia vile iko kibibilia, vile Yesu alikuja, Tuelewane.
Tupatie hiyo.
Ni wanyoke ni uyo uo.
Tupe.
No Jesu kile na jirere kile ni gutiri utoe.
Sijui tupe. Tupatie.
Lakini unajua tukishida hapo unasoma hii unaepuka na ile tutashida. Mimi imani yangu iko kwa Yesu, namwamini Yesu na najua kuna Wakristo wengi hapa. Poleni kwenu, hamna wafuasi hapa. Amen.
Msomaji we changamka na maiki. Asante kaka yetu, mimi nimemuelewa yeye anasema anatafuta wafuasi. Anasema hatuna wafuasi hapa. Sisi hatutafuta wafuasi, tumekuja kuambia watu ukweli ndio huu. Wewe ukitaka kufuata unafuata. Nimemuuliza, wewe unatuambia Yesu alikuja hivi, wapi evidence? Hakuna. So sisi hatufuati, hatuhitaji wafuasi. Sisi kazi yetu ni kuambia mtu ukweli, basi tunamwacha. Ima afuate au akatae, ni hiari yake. Manake sisi kazi yetu kufikisha. Aya, rudishia dada.
Dada, karibu sana.
Dada, una swali nyingine ambayo uko nayo?
Okay, ni sawa vile Biblia imeandikwa ni the same.
Imesema Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Na Yesu ni mwanadamu.
Lakini the next or immediate mediator kwa Mungu ni nani?
Naam. Katika zama hizo inaendanga na kila wakati. Wakati wa Musa, the mediator was Moses. Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanaongea na Musa, Musa anaongea na Mungu. So mediator alikuwa ni Musa. Wakati wa Ibrahimu, mediator alikuwa ni Ibrahimu. Wakati wa Yesu, mediator alikuwa ni Yesu. Wakati huu wetu sisi, mediator ni huyu. Qur'ani 3:31. Mediator ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
3. Sallallahu alaihi wasallam.
Huyo ndio mediator saa hii. Kila nabii, sio upande yetu, mpaka upande wa Kristo. Saa hii hawana nabii mwingine. Nabii wenu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Huyo ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ndio mediator kwa wakati huu. Wakati wa Yesu ni Yesu, wakati wa Musa ni Musa.
wasallam. Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
3:31. Naam. Na
Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
kitu ya kwanza lazima unamtanguliza Mungu mbele. Tunampenda Mwenyezi Mungu ndio kitu ya kwanza.
Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni.
Basi nifuateni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kitu ya kwanza ni Mungu, ya pili unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad si Mungu na Muhammad si mtoto wa Mungu. Muhammad ni mtume wa Mungu na mwisho wa manabii. Malizia.
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni,
Kumbe ukifuata huyu Muhammad, Mwenyezi Mungu anakupenda. Malizia.
atawasamehe madhambi yenu.
Na anakusamehe madhambi yako, kwa sababu yeye ndiyo mediator wakati huu. Wakati wa Yesu alikuwa ni Yesu, wakati wa Musa alikuwa ni Musa, wakati wa Isaya alikuwa ni Isaya, kwa sababu wale ni manabii, they are the prophets of God. Wao wanachukua message kwa watu, wanaambia Mungu, Mungu anawaletea ufunuo, revelation, wanaeleza watu. Wale ni manabii, hawafai kuabudiwa. Ukiabudu Musa unaenda motoni, ukiabudu Ibrahimu unaenda motoni, ukiabudu Muhammad unaenda motoni, ukiabudu Yesu unaenda motoni. Wale ni manabii, they are the prophet of God. Unafaa kuabudu Mungu peke yake. That's the message. Mpe microphone. Na dada pia anahitaji maiki, mnataka mpe kiti. Njoo dada pia, nafasi apumzike. Naam dada, endelea. We dada ndio niko nawe. Maliza kuuliza swali zako, alafu ndio niende kwa mwingine.
Okay. Na manabii wa Mungu tunafaa kuamini.
Naam. Manabii wa Mungu, swali, tunafaa kuamini? Mpe huyo. Angalia msomaji, wewe concept yetu kwa kusoma tu. Chukua microphone, Qur'ani 2:136 anauliza manabii wa Mungu tunafaa kuamini? Na kuanzia na Qur'ani alafu nikulete kwa Biblia. Qur'ani Naam.
2:136 inasema, Semeni nyinyi Waislamu,
Semeni nyinyi Waislamu,
waambie Mayahudi na Manasara,
tuwaambie Mayahudi na Manasara, tuwaambie kitu ya kwanza tunaamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa, bimaana hii Qur'ani tunaamini,
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa, na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
tunaamini yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu ni Muislamu ndugu yetu.
na Ismaili,
Na Ismaili ni Muislamu ndugu yetu.
Na Ishaqa,
Isaka ni Muislamu ndugu yetu.
Na Yakobo,
Yakobo ni ndugu yetu Muislamu,
na kizazi chake Yakobo,
wana wa Israeli safiri,
na waliopewa Musa,
na iliyopewa Musa, kwa sababu Musa alikuwa ni ndugu yetu Muislamu.
Na Isa,
Na Yesu ndugu yetu Muislamu alikuwa akienda msikiti unaitwa Masjid Al-Aqsa, iko mpaka leo.
Al-Aqsa
Ukienda Jerusalem utaonyeshwa hii ndio msikiti Yesu alikuwa akienda, iko mpaka leo. Na Waislamu tuna nyumba tatu tunaziheshimu sana. Huo msikiti uko Baitul Muqaddas Palestine, na tuko na iko Jerusalem ya kisasa. Tuko na Maka na Madina, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam,
Mahali manabii walitoka ndio headquarters zetu ziko. Malizia.
na pia yale waliopewa manabii wengine
Na pia yale waliopewa manabii wengine
kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina ya yote katika hao.
Sisi hatutofautishi manabii wa Mungu ati huyu hatufuati, huyu tunafuata.
Wote tunawaamini, na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Patie microphone. Pe microphone. Sisi Waislamu tunaamini manabii wote mpaka Yesu mtoto wa Mariamu tunamwamini. Kwa Biblia, je, unafaa kuamini manabii wote? Nyakati wa Pili 20:20. Second Chronicles 20:20.
Nyakati wa pili 20:20. Mambo wa nyakati, unajua hawajawaisikia.
Unajua,
Nyakati wa pili 20:20.
asante. Alikuwa asafungua.
Umefunua, ubarikiwe sana.
Mimi unajua kwa nini?
Huyu dada ni msomi mwanangu.
Nimejua dada ni msomi kwa sababu habishani. Mtu msomi, mtu yeyote msomi, auanga anasikiza hii hoja, anasikiza hii, anaenda anatafakari.
Habishani. Kabisa. Ukiona wale wanapiga kelele.
Hawezi bishana. 20:20 baba, usikanyage.
Haya.
20:20.
Inasi. Wakaamka asubuhi na mapema.
Wakaamka asubuhi na mapema.
Dada unasikia sio? Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka,
Nao walipokuwa wakitoka,
Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika.
asante na enyi, Kitu ya kwanza ni Mungu inaanza. Kwa Qur'ani ni Mungu, alafu kwa Biblia inaanza kwanza umwamini Mungu kabla hujaamini kitu yote, Mungu kwanza. Malizia.
Ndivyo mtakavyodhibitika.
Aha.
Waaminini, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Manabii Aha. Lazima uamini manabii wa Mwenyezi Mungu. Mpe microphone.
Ndio ufanikiwe.
Mpe microphone. Lakini kuna kipimo ya kupima manabii. Kipimo ya kupima manabii, kwanza huyo nabii asiwe ameenda shule. Nabii akienda shule akasoma primary na secondary, itakuwa yale aliyokufundisha amefunzwa na mwalimu wake. Lakini manabii walikuwa ni maprofesa wa maprofesa, kwa sababu wanafunzwa na malaika wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na hapo ndio unaona ujuzi Mungu alifanya nabii yoyote, hakuna nabii aliyeenda shule, lakini yale tunayojifunza sisi tunatoa kwa manabii, kwa sababu walikuwa ni maprofesa wa maprofesa. Sio saa hii mtu ameenda university alafu anakuambia I'm the prophet of God. No. Hiyo nayo inakuwa ni njia ya kutafuta riziki. Nabii wa Mungu ni mtu anaambiwa mambo yajayo kesho na mambo itakayokuja kesho kutwa. Pata vizuri eh?
So far sasa sisi sote tukiwa Waislamu ama
Asante. Swali nzuri sana unauliza. So far sisi sote tuwe Waislamu ama Qur'ani 3:102. Alafu kaka usiondoke brother. Usiondoke.
ndoke kwanza.
Ni dada tu alikuwa anamalizia alafu nakupa. In a humble way.
3:102.
We are humble people, lazima tumpe dada nafasi alafu na wewe tutakupa na huyu mwingine mtu yoyote na swali yoyote. Tunafunzana ili tufunguane akili kidogo. Kama watu wanafanya debate ya nchi, unaona kwa TV watu wanafanya mbona tusifanye debate kumjua Mungu vizuri? Safiri.
Inasema.
Alafu dada mpe kiti pale.
Alafu dada asikize.
Mashaallah. Mpe pande hiyo.
Hapa kuna nafasi, hapa kuna nafasi.
Mpe pande hiyo dada.
Haya, tulia hapa.
Apumzike.
Sio utulie hapa.
Safiri anauliza sasa sisi zote tuwe Waislamu. Alafu kaka usiondoke. Mic ni yako, mic ni yako. Nikimalizana na unakupa.
Inasema.
Nimepromise kabisa.
Dada usikize vizuri eh. Qur'ani ndio hii. Hiyo aya iko kwa Biblia, iko hapa.
Ameuliza sisi zote sasa tuwe Waislamu au vipi?
Salamu.
Qur'ani 3:102.
Inasema, enyi mlioamini,
Mungu anatuambiaje? Mungu anasema enyi mlioamini. Maana yake wale ambao wanakuwa Waislamu sio hivi hivi, ni watu ambao wana imani kama wewe namna unavyokuwa na imani.
enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumwabudu Mungu.
wala msife
Mungu anasema wala usijaribu kukufa
isipokuwa umekwisha kuwa Muislamu, Waislamu kamili.
isipokuwa. Mungu anasema mwanadamu yoyote asijaribu kufa isipokuwa amekuwa Muislamu kamili. Kwa nini? Hiyo ndio swali. Kwa nini lazima unaambiwa uwe Muislamu? 40 40 Qur'an.
40 40. Allahu akbar. Allahu akbar.
So it's your choice. Unajua Mungu halazimishi. Mungu amelete binadamu kisha akawaletea manabii na sisi akatuachia hizi vitabu. Ni your choice to make. Kama unataka kwenda motoni, mlango iko wazi. Kama unataka kwenda paradise, mlango iko wazi. So it's your choice. Hakuna kulazimishwa. 40 40 Quran.
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya, asante.
na afanyaye wema
Na mtu yoyote anayefanya vitendo vizuri,
akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu,
kumbe sharti lazima uwe ni Muislamu. Atafanyaje?
basi hawa wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Wataingia paradise. Kumbe faida ya mtu kuwa Muislamu ni kwamba anaenda kuingia paradise. Mpe microphone.
Paradiso.
Dada, ninajua uko na swali lakini wacha nimalizane na huyu kaka, naona ana haraka sana. Umeelewa eh? So
Nimeelewa, lakini unajua percentage kubwa hasa kwa dunia yote ni Wakristo, na for real Korani na Biblia inapelekana, ni fasi kidogo tu hazipelekani.
Naam. Kabisa. Asante.
So mimi ningeomba kila mtu imani yako nayo, bora tu wewe si mwenye dhambi, mtu aendelee kukaa na hiyo imani yako nayo, si ni kweli?
Naam. Asante. Sasa swali ni moja, ningependa nikuulize. Yesu alikuwa wa imani gani? Kwa sababu wewe huwezi kusema ukae na imani yako. Ndio watu Wayahudi walimuona Yesu wakamwambia, wewe Yesu kaa na imani yako, tuache sisi na imani yetu.
Okay.
Sasa lazima tufuate manabii. Sisi tunavyojua Yesu ni Muislamu kwa Qur'an. Sasa wewe kwa Biblia, leave alone the Quran aside.
Okay.
Kwa Biblia Yesu alikuwa wa imani gani? Alikuwa wa dini gani? Ndio tumfuate ili tusipotee.
He is Jesus Christ.
Dini yake gani?
Mimi kwa upande wangu naamini alikuwa Mkristiano,
Alikuwa Mkristiano.
ni Mkristo.
Mimi imani yangu ni ya Mkristo, namfuata Yesu Kristo.
Asante. Wanasema utanitambuaje kama nimeokoka? Matendo. Maanake matendo ya mtu ndio itakujulisha huyu ni Mkristo au ni Muislamu.
Muislamu.
Wakristo wanaenda kanisani au msikitini?
Kanisani.
Kanisani. Yesu alienda kanisani au msikitini?
Sasa hapo sijui utanituambia.
4:16 Luka, muonyeshe hapo. Sio mimi nitakuambia.
Fungua 4:16 mambo ya Luka.
Mimi siwezi kukuambia. Wacha vitabu ikuambie. Naam.
Haya.
Hebu ngoja kidogo. Hebu ngoja kidogo, asiende huyu. Asiende huyu.
Iko shida gani bwana hapa?
4:16 Luka. Awe msomaji unge concentrate huku ingekuwa hakuna shida yoyote.
4:16 mambo ya Luka.
Tumekuambia unisomee 4:16 Luka.
Usijali baba, ndio niko nayo.
4:16 Luka.
Haya, sawa.
Naam, 4:16 Luka.
Haya, mambo ya Luka, fungua Luka dada.
Naam. Chacha baba we time ndogo.
4:16. Chapter 4 verse 16.
Teremka hizo.
Haya, naye baba.
4:16. Nataka
4:16, nataka dada asikie vizuri kwanza.
muda nao kidogo hapa.
4:16.
Luka, the book of Luke.
Inasema akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareth.
hapo alipolelewa,
Tena alikuwa amelelewa katika mji wa Nazareti.
na siku ya Sabato
Ilipofika siku ya ibada ya Sabato,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
patie dada microphone. Yesu siku ya Sabato ya ibada tunaambiwa anaingia katika nyumba inaitwa
Sinagogi.
sinagogi, si ndio?
Kweli.
Sinagogi ni nini? Kwa sababu mimi ni Mkikuyu hapa Kiambu. Sinagogi ni nini?
Sinagogi.
Ni nini? Sinagogi ni ndui?
Nyumba ya ihoero.
Nyumba ihoero ile muthigiti kana kanitha?
Kanisa ya Wayahudi.
Kanisa ya Wayahudi. Mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Ni Biblia.
Asante. Mpatie, angalie walioandika Biblia wameongozwa na Roho wa Mungu. Muonyeshe asome mwenyewe. Waliongozwa na Roho wa Mungu wanatueleza ni nini.
Ni msikiti wa Wayahudi.
Asante. Asante, ubarikiwe. Ngoja usipeane mic, nakupa huyu nampa mic. Sio mimi nimeandika, mimi nimezaliwa juzi nikapata imeandikwa na wajuzi. Sawa? Naipata vizuri?
Biblia kwa Biblia iko hapo pale nyuma.
Niko nyuma, hiyo ni maelezo ya maneno magumu. Hiyo ni 1952. Kama yako iko nayo utaiona vizuri. Ukienda kwa S synagogue.
Hiyo kitu imeandikwa, si haijaandikwa kwa Korani, imeandikwa kwa Biblia na hapa nyuma.
Kabisa. Kabisa. So
Si hapo, iko hapa nyuma.
alafu hapo msomaji ungemwacha tu manake isije ikaingia nini. Unanielewa vizuri? Wewe dada, mimi nataka tumalizane na yeye. So Yesu alikuwa akienda kwa msikiti. So Yesu alikuwa ni Muislamu. Na ndio unaona kanisa yoyote dada, hakuna kanisa iko na headquarter yao katika Israeli, hakuna.
Mimi
Roman Catholic headquarter yao iko Vatican.
kweli.
Ukija kwa SDA iko Amerika.
Kweli.
Ukija kwa hizi zingine ziko Germany sijui na wapi. Lakini watu ambao headquarter yao iko Israeli ni Waislamu. Mpaka leo wanapigania msikiti ambao uko Jerusalem. Kwa sababu wao wanajua husia yao ni pale ambao manabii wote walikuwa wakienda. So Yesu alikuwa ni Muislamu. So wewe ni umfuate Yesu au ukatae, hiari ni yako. The choice is yours. Ukisikia utafuata sawa, ukisikia utakataa ni hiari yako. Kazi yetu ni kukufikishia.
Ni kweli nimeelewa.
Tulia dakika mbili, umeelewa? Tulia dakika mbili, mpe huwa mwisho. Alafu nikuje kwa dada. Na
Niko na
kwanza unaitwa nani? Mimi naitwa Salim Nguge, Muislamu.
naitwa Samuel Ouma.
Samuel nani? Ouma, asante. Mkristo ama dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Asante, ubarikiwe. Swali ya leo
Nataka kujibu swali moja ambao uliuliza.
bado sijauliza, labda uniambie nikuulize ujibu.
Ulikuwa unaongea kuhusu Yesu ni nani?
Aha.
Na ningependa msomaji anisomee katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
Naam. Asante, songea kidogo.
Inafanya introduction kuhusu who is Jesus.
Asante.
Yeah.
Msomee Yohana 1:1 anataka.
Kwa maana jinsi hii Mungu
Naam. Yohana 1:1 msomee. Kulikuwako neno.
hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Asante. Asante. Asante.
Niendelee. Haya. Ngoja baba. 1:1. Asante sana. Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, Naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima.
Anataka microphone, anataka mic, anataka mic.
Oh, imeisha.
Huyo neno ni nani?
Hiyo ndio swali.
Huyo neno aliyeumba kila kitu ilifanyika, huyo neno ni nani? Atusomee.
Some.
Nisome mpaka wapi? Oh, niendelee. Oh. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Naye nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza.
Mpaka ngapi? Mimi nataka usome mpaka uridhike. Sitaki ati umezuiwa maneno, soma kila kitu uridhike.
Oh, anataka 14.
Mpaka yote.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Basi huyo neno aliyeumba kila kitu kilichoumbwa, huyo neno aliyeshuka akafanyika mwana, huyo ndiye Mungu.
Ni nani huyo neno?
Na Biblia inasema ya kwamba na neno alikuwa ndani ya Mungu na neno alikuwa Mungu.
Wala sija.
Huyo neno ni Kristo Yesu.
Ni Yesu eh? Hebu niulize Yesu. Yesu hii neno ni wewe ama ni ya Mungu? Tulia tuulize Yesu brother. 14:24 Yohana.
Ngapi ngapi?
14:24 Yohana.
14, 24.
Yohana, usiwe na wasiwasi brother.
Mambo ni ya Yohana.
Angalia, we are teaching each other. Yaani tunataka tujue, tufunguke akili, kwa sababu nataka tukimaliza narudi tena kwa sadaka, kwa sababu pia sadaka nataka nijue nani alisema mchungaji apewe sadaka.
Kabisa.
Hapa tunafundishana.
Kabisa.
Hata jana tulikuwa na mchungaji na akasema Yesu hakuchukua sadaka. Unaona? So tunafunzana, kuna mambo watu wengi hawajui. Tuna mambo ya kwenda kwa choo, lazima utumie maji. Lazima tujifunze hiyo. Na mambo mengi tu, mambo yako mengi. Safiri kwanza 14:24.
14, 24, mambo ni ya Yohana.
Asante.
Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu.
Yesu anasema mtu asiyenipenda hashiki maneno yangu. Kwa nini?
Nalo neno
Na mimi Yesu, neno ninalozungumza, ambayo neno unauliza mambo ya kuumba neno, nalo neno nililosikia, mnalolisikia.
lilosikia, mnalolisikia, sio langu, sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Patie microphone.
Alafu hapo mmefunga wave.
Waves ndio inafungika, hata sio nini, ni waves tu.
Asante. Ungekaa kando.
Mpe huyu. Kumbe Yesu anasema hiyo neno sio la nani?
Sasa nataka tusaidiane.
Ndio tunasaidiana. Kwanza tumalize hapo alafu tusaidiane.
Ninajibu kwa sababu jinsi mnavyolichukulia maandiko, mnalichukulia katika ufahamu ya kibinadamu ambayo haiwezi kupelekana na neno la Mungu.
Ngoja, wewe una ngoja kidogo.
Jambo la kwanza, Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Jambo la pili, Biblia inaita Yesu mwana wa Adamu. Usipoelewa Yesu analizungumzia upande mgani, hautamjua.
Asante. Wewe una
So katika hiyo context Yesu anaongelelea kama mwana wa Adamu.
kama mwana wa Adamu.
Yeah.
Asante. Sasa Yesu yuko wapi?
Ameketi mbinguni
Akiwa kama nani?
kama mwana wa Adamu mbinguni.
Sasa na utatuambiaje Yesu ni Mungu na saa hii yuko mbinguni bado ni mwana wa Adamu?
Nataka unielewe vizuri.
Ngoja, nataka nikuelewe, ndio nataka niende ama humble person.
Yes.
Ndio nikauliza mbinguni, kwa sababu hapa duniani unasema inamzungumzia ni mwana wa Adamu. Nikauliza saa hii Yesu yuko mbinguni ni nani? Ukaniambia bado huko mbinguni ni mwana wa Adamu. Ameketi mkono wa nani? Wa Mungu. Maanake kuna Mungu na Yesu ambaye ni mwanadamu. Sasa tutolee mahali Yesu alikuwa Mungu kabla hajakuja hapa, kwa sababu hata kabla hajatoka mbinguni alikuwa bado ni mwana wa Adamu, kwa sababu mimi pia nimetoka huko, wewe umetoka huko, sote tumetoka kwa Mungu.
Maandiko yameelezea vizuri kuhusu Ya kwamba neno, yule neno aliyeumba mbingu na nchi amefanyika kuwa mwanadamu.
Yameelezeaje? Kabisa. Na tukauliza Yesu, tukamuuliza hiyo neno ni nani? Yesu akasema neno mnalolisikia sio langu mimi Yesu, bali ni la Mungu. Kumbe Mungu alipotaka kuumba alitumia neno lake, na ndio Qur'ani inatuambia Mungu hachukui tindo akuja atengeneze dunia. Anasema kun fayakun, liwe jambo linakuwa.
Na
Alipotaka Yesu akuwe akasema awe, akawa. Alipotaka mimi nikuwe akasema niwe, nikawa. Kuwa kwangu sio kwa mapenzi ya babangu na mamangu, ni kwa mpango wa Mungu.
mwalimu, nauliza swali hili.
Lete.
Yesu anapouliza, wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, tupeleke kwa baba yetu. Yesu anawajibu, na kama mmeniona, si mmeshamuona Baba.
Naam.
Ni baba mgani mnayomtafuta?
Naam.
Kwa sababu yeye ni Mungu na yeye ni mwanadamu. Unanielewa vizuri?
Hiyo
Introduction ya Yesu kwa Maria.
kidogo tu.
Maria anaambiwa na malaika, utapata mimba, utazaa mwana, utamuita Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi.
Sasa kuna kitu nataka tuelewane.
Unataka kuondolea Yesu jina la Mungu na umpatie unabii.
Sitaki kuondoa.
Biblia katika kitabu cha Hebrews inasema kuhusu Yesu, he is better than the prophets, kwa sababu manabii walikuwa wakisema ya kwamba Mungu anasema, lakini neno waliokuwa wakilitabiri ni Yesu.
Asante. Asa, nataka kuuliza swali na ndio hutaki kutujibu.
Sasa wewe unataka kusawazisha Yesu kumrudisha tena kuwa nabii?
Wala simrudishi, mimi nataka wewe tueleze. Hebu kaa na maiki. Hii ni mambo ya kanisa mnaletanga. Nauliza hivi, kuna Mungu mwingine ama ni Yesu ndiye Mungu? Hiyo ndio swali yetu, ili hao Wakristo wasichanganyikiwe. Unajua kanisani huwa mnawachanganya watu. Kuna Mungu mwingine apart from Jesus? Ndio tudiscuss hapo, because hauwezi kuniambia kuna Mungu mwingine tena uniambie Yesu ni Mungu tena ndio huyo. No, tuende straight. Kuna Mungu mwingine apart from Jesus? Kuna Mungu mwingine?
Nashukuru, wacha nikujibu.
Kuna Mungu mwingine?
Wacha nikujibu. Niruhusu nikujibu.
Uko na maiki
Yes. Mungu ni mmoja tu.
ambaye ni Yesu.
Lakini kumwelewa ndio inawachanganya.
Ndio nataka utuchanganyue.
Okay. Yesu akiwa in the physical amekuwa mwokozi ya wanadamu wote. Lakini bado yeye ndiye Mungu.
Sijauliza hivyo. Oh, maana yake hakuna Mungu mwingine, Mungu ni yeye.
Mungu ni Yesu.
Asante, mpe huyo 14:28 kitabu cha Yohana. Kumbe Yesu anatudanganya. Kumbe wewe ni mkweli. Yesu anatuambia kuna Mungu mwingine na wewe unatuambia hakuna. So tukuamini wewe ama Yesu?
28 Yohana.
14:28 Yohana. Chacha baba tusikie kwa dada.
14:28 mambo ni ya Yohana.
Kumbe sikuwa najua kumbe. Hebu sikia Yesu anatuambia kuna Mungu mwingine. Wewe na wewe unatuambia hakuna. Sasa tukuamini wewe, tuamini Yesu. Sikiza 14:28.
14:28 Yohana.
Safiri.
Inasema, mlisikia ya kwamba mimi niliwaambia
Yesu anasema mlisikia ya kwamba mimi Yesu niliwaambia, mimi Yesu naenda zangu.
naenda zangu tena naja kwenu. Kama mungelinipenda mungelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Kama mngelinipenda. Kwa nini? Naenda kwa Baba. Yaani Yesu kwani anatudanganya? Anasema I'm going to my father. Yaani upatae na mtu akwambie naenda kwa Baba, na yeye ndio huyo Baba, sio mtu atakuwa mwongo. Yesu anasema I'm going to my father, naenda kwa Baba. Tulia, si umefunza? Wacha na sisi tuchambue tuondoe hiyo nini yote.
Shirki.
Naenda kwa nani?
Naenda kwa Baba.
Aha.
Kwa maana
Kwa nini Yesu aende kwa Baba? Kwa maana Baba, Baba, Baba.
Baba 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 ni mkuu kuliko mimi.
Yesu anasema God is greater than me. Alafu wewe unaambia Wakristo hakuna hiyo. So tumchukulie Yesu ndiye anadanganya watu ama ni wewe? Tulia kwanza, nataka tuondoe hiyo nini yako. Unajua haya ndio mafunzo ya kanisa. Hampendi kuulizwa chochote. Yesu anasema God is greater than me.
Than me.
Sikiza Yesu anasemaje 20:17 hiyo hiyo Yohana 17.
20:17.
Yesu anadadisi kuna Mungu ambaye ni mkuu kuliko yeye. Wewe unatuambia hakuna.
Sasa tukuamini wewe au tumwamini Yesu? 20:17.
Inasema Yesu akamwambia, usinishike,
Yesu anaambia yule mwanamke, do not touch me. Kwa nini?
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu anarudia tu, sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Baba yangu.
naye ni Baba yenu,
Yesu anasema babake ndio baba yetu. Kwa nani?
kwa Mungu wangu
Yesu anasema mimi Yesu naenda kwa Mungu wangu, naye huyo Mungu wangu mimi Yesu ndio Mungu wetu.
naye ni Mungu wenu.
Sasa huyo anatuambia Yesu kadanganya. Mpe mic.
Haya,
Sasa sisi ndio nakwambianga kuna watu wamekuja duniani kukoroga watu bure. Maandiko iko wazi.
Ile kitu ambacho ni ngumu kwako kuelewa ni kuhusu Yesu.
Naam. Naam.
Hii swala yote, maswali yote unauliza it's going around Jesus.
Sio hiyo, wewe ndio umeuliza
Lakini kutokuelewa ni kwamba who is Jesus?
kabla tujafika huko.
Kwa sababu ukiangalia Yesu kama mwana Mungu na ukose kumwangalia kama mwanadamu, hautamuelewa.
Haya, sawa. Chukua mic.
Ako yeye ni Mungu na at the same time ni mwanadamu, na ujue kwamba hakuna miungu mingapi?
Haya. Haya, sawa.
Hakuna miungu miwili, ni Mungu mmoja.
Haya, sawa. Haya, sawa. Haya, sawa. Kidogo. Huyu kidogo amekunywa nini? Kuja pande hii kaka, brother. Ukaikare mwena huyo.
Mungu si mtu bana.
Ngoja wala mwache tu. Kaka mimi nimemuelewa. Ameambia Wakristo mwige hawa huru kiata tena kena kuda kanyamu. Huyu dada, na ndio nasemanga Wakristo lazima muwe wise, kwa sababu kuna watu watakuja kuwaweka Wakristo motoni. Kaka anasema Yesu ni binadamu na pia ni Mungu. Mungu sio binadamu. Na ukiona Mungu ambaye ni binadamu, huyo ni Mungu feki.
Feki.
Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke wala Mungu sio binadamu. Wewe ukiona mtu ni binadamu ujue sio Mungu.
23:19.
Kwa nini? Biblia inasema Hesabu 23:19. Na ndio jamaa akaondoka kwa sababu anajua hii ndio inakoroga watu kwa ajili ya kuwadanganya wasije wakafunguliwa.
Mungu, angalia huko. Mungu,
23:19, Mungu sio binadamu. Inasemaje?
Mungu, Mungu si mtu
Mungu kwanza Mungu si mtu.
aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Mungu si binadamu. Wewe unakuja kuambia watu ati Mungu ni binadamu. Yaani wewe unaenda kwa choo unapata Mungu ako kwa choo. Mungu sio binadamu. Mungu sio binadamu wala sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu hana jenda. Sasa wewe ukiona mwanaume huyo hawezi kuwa Mungu, ukiona mwanamke huyo hawezi kuwa Mungu. Mungu ako kando kabisa na hayo. Haya, sijui kuna dada anataka kuuliza swali moja.
Huyu pia ako hapa, huyu ako hapa,
Mpatie huyo amesimama aulize swali moja.
hawako na haraka.
Dada unaitwa nani kwa bahati nzuri?
Lawrence,
Weka mic hivi nikusikie, masikio yangu matatizo.
Lawrence, Keo, Nyakeo,
Florence, Akeo. Nyakeo, asante, ubarikiwe. Mimi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike.
Mkristo.
Ana mimi Muislamu.
I'm a Christian.
Alhamdulillah mimi Muislamu.
I want you to elaborate on paradise.
Paradise.
Yeah, one. Because the Quran has just said peponi.
Yeah.
Two, the divinity of Jesus. We believe in the divinity of Jesus as a plan of redemption.
Ondokeni hapo, mtagongwa na gari.
And it is to
Oh,
Zungukeni huko.
him that every knee shall bow and every tongue confess that Jesus is God.
Tokeni kwa barabara.
So I want you to define divinity of Jesus from your Islam perspective, right? So the other thing is about purpose, the Jesus' purpose on earth.
Ngoja kwanza, wacha tuende moja moja, alafu tuje purpose ya Jesus on earth.
So God's purpose, divinity, the three in one of Jesus being God and the Son of Man.
Kwanza divinity, kwanza hii divinity ni asante.
Second,
In Islam.
in Islam, I am, wait, I have three.
Aya, mpatie mic. Ngoja kwanza tumalize hiyo alafu utauliza hiyo ingine.
Acha tu nikuulize zote, you deal with the three of them.
Naam.
So Jesus is a plan of redemption from to man through God, to man through Jesus Christ. And God, Jesus was a plan of redemption to man through Jesus Christ and the cross. The relevance of the cross then and the blood of Jesus. And the Bible says, it is, and to him we shall, every knee shall bow and every tongue shall confess Jesus is Lord.
Asante.
It was as a plan of redemption, the eventual plan of mankind, redemption through Jesus Christ. So I want you to elaborate that as you're saying Jesus is not a son of God.
Asante. Kwanza tuanze na divinity.
Divinity of God, Jesus
Divinity of God, of Jesus is God. Mpatie hiyo Quran 5:72.
5:72 Qur'ani nasi.
We don't believe in divinity. Hakuna kitu kama utatu.
Ai. Ai.
Hiyo ni kitu imeletwa na Roman Empire. This one was bring by the Roman Empire. Roman Empire ndio walilete miungu yao. Walikuwa wanaabudu Mungu mwanaume, Mungu mwanamke na Mungu mtoto. Wakati waliondoa, wakaondoa Mungu mama, wakaweka Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Mwana. Uliza mtu yoyote, huyu mwana anaweza patikanaje bila huyu mama? Mama alienda wapi? Hii ni Roman Empire wakati walitaka kurule the world katika in the way of faith, ndio wakaintroduce mambo ya divinity. Wakasema Mungu anaweza jibadilisha. Leo ukaenda ukaoa msichana, kumbe umeoa Mungu amejibadilisha akawa msichana. Hiyo ni uongo. Hakuna Mungu ni mmoja na hakuna mambo ya kufananisha Mungu na chochote. Na Yesu anabaki yeye ni nabii wa Mungu, yeye sio Mungu wala hajakuja kuchukua dhambi ya mtu. Wewe uende utoe 1000, ukodeshe lodging, uzini wewe, usikie raha wewe, Yesu abebe dhambi. Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Lazima wewe utubu kwa Mungu, wewe mwenyewe uliofanya dhambi na uachane na hiyo dhambi. Quran 5:72.
5:75 inasema 72.
Saa 5:72.
Sasa ninayo baba, bila shaka
Surah Maida. Manake amesema tuangalie perception ya Uislamu, tuangalie katika Uislamu kama tunaamini Yesu katika divinity.
ya Kristo Islam.
Sikiza habari.
Bila ya shaka wamekufuru,
Bila wasiwasi. Sikiza, they have become non-believers.
wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Yesu. Ukisema Mungu ni Yesu usakufuru, kwa sababu Mungu sio mwanaume. Yesu alikuwa mwanaume akatairi siku ya 8. Mungu hawezi tairishwa, wala Mungu haonekani na hii macho tunayemuona. Hii macho ukisikia mtu amekwambia ameona Mungu ni muongo. 75 hapo mambo ya divinity.
75 inasema Masih bin Maryam si chochote.
Yesu mtoto wa Mariamu. 73.
70. Na hali ya kuwa Masihi alisema,
73. Na hali ya kuwa Yesu alisema
enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu.
5:73 ama 5:72 uteremke.
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni moja katika wale waungu watatu.
Ndio hiyo. Wamekufuru, they have become non-believers. Wale wanasema Mungu ni mmoja katika waungu watatu. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni kitu imeletwa na Roman Empire na nitakuonyesha. Sio mambo ya maneno. Roman Empire ndio waliintroduce mambo ya Trinity, utatu ndio waliintroduce. Haikuwa walipoleta walikuwa na ujanja ili miungu yao ya kisanamu iabudiwe. Malisia
Inasema yeye ndio watatu wao,
wanasema Mungu ndio watatu wao, hali hakuna Mungu
hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
ni Mungu ni mmoja peke yake. Sasa hii imani ya utatu ilitoka kwa Warumi 1:7 Rumi.
Mambo ya Warumi 7:1.
So ukisikia mtu ana believe in divinity, anaamini imani ya Waroma. Waroma ndio wanaamini miungu mitatu. Mungu ni mmoja peke yake na haonekani. Ukisikia ati na Wahindi ndio wanaamini ati Mungu anajibadilisha na kuja akiwa binadamu, ama hakuna hiyo kwa Mungu, hiyo hakuna. Safiri 1:7.
Mambo ya Warumi 7:1. Inaye baba 1:7. Inaye baba mambo ya Warumi 1:7 inasema,
Safiri kama charani, dakika ndogo, aliye anataka kulamba karaoke.
kwa wote walioko Rumi
Sikiza dadangu, kwa wote walioko Rumi wanaopendwa na Mungu.
wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu.
Ndio unaona Waroma wana watu wanawaita watakatifu.
Hakuna Mwafrika mtakatifu,
Hakuna, huwezi kuona mtu mweusi amepewa hiyo kiti aitwe mtakatifu, ni ngozi nyeupe, alafu ati anakuambia mtakatifu.
lakini mzungu mtakatifu.
Mtakatifu ni Mungu. Na nani alikwambia binadamu leo unateleza, kesho unarudi kwa Mungu, leo unafanya hivi.
Inasema
Ndio tunakuambia usikunywe pombe, usifanye hivi. Ukibadilika unaenda kwa Mungu. Ukikataa basi unabaki unaenda motoni. Binadamu huwa anabadilika, hakuna mtu ako perfect. Mimi nateleza, wewe unateleza. Mzuri katika sisi ni yule anarudi kwa Mungu, anatubu, anaacha hiyo machafu, anamrudia Mungu.
anatubu.
Unaacha pombe, unaacha uzinifu, unaacha mambo machafu machafu, unamrudia Mungu aliyekuumba. Hiyo ndio mzuri, na kuishi na watu vizuri. Kwanza Uislamu ndio imefunza na kwanza wewe naona ni mwanamke, hakuna dini inawaheshimu wanawake duniani kama Uislamu.
Uislamu kwanza, mwanamke anaambiwa jistiri vizuri, avae vizuri, kwa sababu ni kitu kama dhahabu, hata zaidi kuliko dhahabu. Mwanamke kitu ya maana, sio kitu ya kuchokoza chokoza na kila mtu. Unajifunika vizuri, na ukiingia kwa ndoa yako unaambiwa mpaka mali ya baba yenu una haki ya kurithi. Yaani mwanamke ameangaliwa sana katika Uislamu. Malizia baba kwanza hiyo.
Inasema walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Malizia chini. Asante. Asante.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo.
Kwa nini?
Kwa ajili yenu.
Kwa ajili yenu nyinyi Warumi. Kwa nini?
Nyinyi nyote.
Nyinyi nyote Warumi, kwa nini?
Kwa kuwa imani yenu,
Sikiza, imani yenu nyinyi Warumi,
imani yenu inahubiriwa dunia nzima.
Hiyo ni imani ya Waroma, ndio inahubiriwa dunia nzima. Ndio unaona wakati wa Musa hakuna kitu kama divinity, hakuna mambo ya utatu.
Hiyo ndio Mungu tatu.
Wakati wa Ibrahimu hakuna. Wakati Yesu yuko duniani hakuna mambo ya divinity, hakuna. Yesu aliulizwa swali akajibu vipi? 12:28 Michael.
Marko 12:28.
Hakuna mambo ya divinity, Yesu aliikataa.
Marko
Hiyo imekuja kuletwa na mtu mmoja anaitwa Dr. Paulo.
Paulo
Paulo alikuwa ni Mrumi, ametoka ndio amekuja kuspread mambo ya divinity. Yesu aliikataa. 12:28. 28
12:28 mambo ya Marko 12:28 Marko.
inasemaje? Naam.
Na mmoja wapo waandishi akafika,
Na mmoja wapo waandishi akafika,
akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Akasemaje? Yesu aliulizwa swali, we Yesu, amri zote za Mungu ni gani ya kwanza? Akajibu nini?
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu,
Sikiza. Bwana Mungu wetu ni watatu.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Basi Yesu alimaliza. Sasa hatuwezi kuja kufundisha against Jesus. Jesus aliulizwa, kuna hiyo mambo ya divinity, akasema hapana, Mungu ni ngapi?
Mmoja. Achiel kende, achiel kende.
Achiel kende. Mungu ni mmoja tu peke yake, hakuna wa pili wala watatu, hakuna. So hiyo ni imani ya Waroma. Mambo ya kubebewa dhambi hiyo nayo hakuna.
Haya, haya.
Anataka Michael. Patia, alafu tusikie swali ya dada, manake muda nao naona nakimbia kama kitu kingine.
Ya mwisho
Uliza ya mwisho ba dada. Na tutakukaribisha uwe Muislamu.
nilifika hapa, whoever was reading akasema heaven is peponi.
Heaven sio peponi.
Amesema peponi, jina is peponi.
Peponi ni paradise, hiyo ni Kiswahili.
Paradise na bingu, what's the difference?
Kuna difference kubwa, manake paradise iko juu ya mbingu kulingana na hadithi. Kuna zile tumeelaboratiwa vizuri. Peponi iko juu ya ardhi kabisa.
So what is heaven? Peponi, jina, what is heaven?
Heaven, labda neno peponi ndio inakupiga chenga. Wakorinto wa pili 12:3. Sikiza Paulo anakuambia peponi.
Wakorinto wa pili 12:3.
Sikiza Yesu mahali yuko.
12:3.
Na kuachia mic saa hii. Sikiza habari.
Sijali. Naona walimu.
12, the second Corinthians 12 verse 3.
Second Corinthians.
Chap chap, alafu wewe msomaji, alafu nataka tena urudi Luka 23:43.
Korinto ngapi baba?
12:3 Wakorinto wa pili, the second Corinthians.
13. 12:3 inasema hivi.
Neno pepo ndio inampiga chenga.
Nami namjua mtu huyu,
Sikiza, Paulo anasema I know this person.
nami namjua mtu huyu kwamba alikuwa katika mwili sijui,
Anasema alikuwa katika mwili huyu sijui.
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Paulo anasema Yesu alimjui hata kama alikuwa nje ya mwili.
Mungu ajua ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi.
Mungu ajua. Sikiza, Paulo anasema Yesu yuko peponi. Peponi ni Kiswahili. 23:43 Luka. Unajua nilipomsomea Qur'ani anashangaa peponi ni nini? Anaweza sema ni ile mapepo wabaya. Hapana, peponi ni Kiswahili ya ndani, maana yake ni paradiso, yani paradise.
23 43 23:43 23:43 inasema, Yesu akamwambia,
23:43 Luka. Sikiza Yesu anasemaje? Luka. Wewe huruka wewe kwenda. Yesu akamwambia
Yesu akamwambia, amina nakwambia leo hivi, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
leo hivi Mpe microphone. Yesu pia anasema atakuwa na huyo mwizi peponi.
Anayo
Peponi ni paradise. Kwa nini asiseme mbinguni?
Isaya 56.
Wait a minute.
Oh.
At that particular time when Jesus is anaongea na mtu, it was at the scenario was after crucifixion, where he's going back to heaven, right?
Yeah, according to the Bible.
According to the Bible, right?
Yeah.
Mi nasema according to what I read from the Bible.
Yeah.
So the scenario was the crucifixion and what happens after you die, probably, right? So he's saying he'll be in heaven.
Ah, sio heaven.
Yeah.
Anasema paradise.
The Bible says in heaven.
No, peponi. This is the Bible.
The English version says in heaven. Tonight I will be in heaven with you.
Iko kwa gari.
In paradise. That's paradise is heaven.
Yeah, heaven kuna problem ya heaven.
What's the problem?
Problem ni hii 51:1 Isaya. Sikiza habari haraka haraka tuende kwa udada mwingine.
50 chela chela. Ile si 51 alafu 6.
51:6. 6. Chapa baba.
Inueni macho yenu.
Alafu sijajua kama kuna mwingine ana swali angekaa.
Naona ako na mwalimu pia pale.
Alafu ndo niingie kwa hao wengine nimalize. 51:6. Chacha.
51:6. Sikiza dada. Inueni macho yenu mbinguni.
Mungu anasema inua macho yako hiyo mbinguni. Kwa nini?
Mkaitazame chini nchi chini, maana mbingu
Na mkatazame chini Maana hizi mbingu unazoziona zote
zitatoweka kama moshi.
Mungu anasema siku ya mwisho hizi mbingu hakuna, hii dunia hakuna, analete vitu mpya mpya. Ndio unasikia watu wanaenda paradise, sio mbinguni. Ukienda mbinguni utadondoka chini.
Hapa chini utatukuta hapa.
Tulia dakika mbili, mpe udada.
Haya.
Na narudi kwako. Wewe ni mzuri sana lakini unafaa uvae buibui. Maanake ukivaa buibui utapendeza. Sasa hivi unapendeza lakini ukivaa ujifunge vizuri unapendeza sana. Msalaba haijasema uende kichwa wazi. Biblia inakataza mwanamke atembee kichwa wazi. 11:5 wa Korinto wa kwanza. Alafu upe udada mwingine.
Mambo ya Wakorinto.
Sio mimi ninasema, ni Biblia imekataza. Inasema mwanamke ajistiri vizuri kwa sababu mwanamke avae vizuri.
Mambo ya Wakorinto 11:5.
11:5.
Hii mambo ya Wakorinto.
Wewe Chacha Karanja ananiangalia hapa 11:5.
Inayo 11:5 mambo ya Wakorinto.
Mwanamke lazima avae vizuri, ungekuwa usafika.
Imefika.
11:5.
Inayo baba. Inasema bali kila mwanamke,
Sikiza, bali kila mwanamke, wewe ni mwanamke,
bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu
Asalipo au unapohutubu unaongea na watu, yani maana yake unatembea kwa watu.
bila kufunika kichwa chake.
Huyo dada amefunika kichwa kweli? Malizia.
Pengine kesho.
Malizia.
Pengine kesho.
Malizia.
Bila kufunika kichwa chake. Yuaibisha kichwa chake.
Sio mimi, ni Biblia. Inasema mwanamke ajifunike vizuri.
Unaaibisha kichwa chako.
Tulia. Mwanamke anafaa avae vizuri na ajifunike vizuri, kwa sababu mwanamke ana hadhi yake, ana respect yake ya kuvaa vizuri. Mambo ya trouser sitaki niingie saa hii, kwa sababu pia Biblia imeikataza. Na mimi nashangaa wewe, how do you dare yourself to say I'm a Christian wakati Biblia inakataza mambo ambayo unafuata?
Imeikataza.
Biblia imekataza mwanamke pia kuvaa trouser, na wewe unaipiga unaenda. Inakataza, sio mimi, I'm not the one. Ni Biblia inasema mwanamke avae vizuri, sio unaacha kifua wazi.
Biblia
No, unavaa vizuri. 22:5 Kumbukumbu, alafu uende kwa hiyo Kumbukumbu ya Taurati.
22:5. Ati Paulo ndio amesema.
22:5 Kumbukumbu ya Taurati.
22:5 Inasema.
5. Naam.
Sikiza dada, sio Paulo amesema.
Chacha bwe, dakika zimekwisha na Karanja hapa ananiangalia. Mwanamke.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume,
Mwanamke Haya, wewe mwenyewe utajiangalia. Malizia.
wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Wala mwanaume. Kwa nini? Ampe udada ulize swali.
Karibu sana.
Muda unaenda. Alafu wanaume nao wamekatazwa kuvaa earring. Unaona, mwanaume ukiona anavaa earring, huyo mwanaume anataka kwenda motoni. Earring ni za wanawake. Kuna maremu urembo ingine inawahusu wanawake sio wanaume. Na kuna vitu vinawahusu wanaume sio wanawake. So Mungu ameumba kila kitu na akaweka sheria zake. Uliza swali dada, mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike, wewe sijui wanakuita nani?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwani wewe Muislamu?
Si, lakini husband wangu ni Muislamu.
Na ndio na umenisalimia vizuri hivyo. Kumbe mume wako Muislamu, wewe bado ndo hujanini
Niko kwa hiyo process.
Uko kwa process ya kuwa Muislamu.
Actually hata niko na swali.
Asante. Lete.
Was asking kama anaweza chukua shahada.
Kabisa. Ndio time yake ya kuchukua shahada.
Thank you.
Haya.
Naitwa Catherine Wanjiku.
Wanjikũ umĩte mwena ũrĩkũ? Ndĩ Mũgĩkũyũ na ndĩ Mũithĩramu.
Oi, niĩ nyumĩte Dagoretti.
Dagoretti, asante sana.
Yeah.
Shahada ni unaamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unaamini Muhammad ni mtume wa Mungu, na unaamini Yesu mtume wa Mungu, Musa mtume wa Mungu.
Yeah, I confess, yeah. Yeah. Yeah.
Sisi Waislamu tunaamini manabii wote bila kubagua.
Yeah, lakini
Unasaa kuwa Muislamu, alafu sasa unaanza kufuata mafunzo ya Kiislamu na kuvaa vizuri, kujistiri.
Exactly.
Unajistiri kwa sababu urembo wa mwanamke anayefaa kuuona ni bwanako, sio kila mtu huku barabarani. Bwanako ndiye anaenda analipa mahari, anatoa ile naita rurashio, yeye ndiye anatoa jasho, anatoa hiyo mahari, alafu wewe unatembea uchi, kila mwanaume anaona hiyo uchi.
Ratio.
Sasa bwanako atakuwa amelipia nini? Amelipia kitu awe yeye mwenyewe ndiye anafurahia, sio unaonyesha kila mtu. Na acha nikuambie siri nyingine, wanaume wengi, wanawake ambao wanavaa uchi uchi hawezi peleka kwa wazazi, wanaogopa kwa sababu wanaonanga akipeleka wataambiwa onake watulutira na kuyu ratuikarira njaga guku. Nanipata. So wanaume wanataka pia mwanamke ambaye amevaa vizuri kwa sababu anajihifadhi hadhi yake.
Haya, so hata ako hapa.
Ako hapa eh? Wacha kwanza tusimjue sahi. Sasa wewe chukua kwanza shahada, alafu mambo yake tutadili nayo baadaye.
Haya. Though, okay, niko nataka shahada though niko na swali cause
Uliza kwanza hiyo swali tumalize.
so nilikuwa nauliza mbona niamini Mohammed and he died like I am going to die, si ndio?
Kabisa.
Na mwili, si ndio?
Na
But Jesus alienda na mwili mbinguni, si ndio? Na so I should follow him cause unaona yeye alienda na mwili, so ye ni important. Though si God, though ni mtu, okay, si mtu, okay, sijui nimwite aje. So niko na hizo maswali sana juu Mohammed alikufa, si ndio? Na okay, wanasemanga alishukishiwa nini hiyo ni Quran,
Qur'an. Qur'an ndio Muhammad amepewa.
si ndio?
Na
Lakini Yesu alienda mbinguni na mwili and he did a lot of miracles, si ndio?
kwa imani yetu Yesu, Musa, hakuna nabii aliyefanya muujiza hata huu. Manabii hawafanyi muujiza. Anayefanya muujiza ndio 40:78 Qur'an. Hapa ndio watu wanachanganywa sana.
40.
Hakuna nabii anayefanya muujiza duniani, na narudia, nabii hafanyi muujiza duniani.
Allahu Akbar.
Anayefanya miujiza ni mmoja peke yake, msikie ni nani? 40:78 Qur'an.
Wale wanafanya muujiza leo ni waongo.
Alafu nikuonyeshe kwa Biblia anayefanya muujiza ni huyo huyo tu mmoja peke yake.
Huyo Mungu mmoja.
Sikiza nani anayefanya miujiza?
Inasema 40:78 Qur'ani inasema, kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
78 Qur'an. Sikiza, Mungu ametuma mitume kabla yako wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia.
wengine katika hao
Wengine katika hao manabii
tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
tumekupa majina yao na habari zao, na wengine hatujakuambia.
Na haikuwa kuwa mtume yoyote kuleta muujiza wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Nabii hawezi kufanya muujiza. Ndio unaona Musa alipoenda baharini alichanganyikiwa, akashindwa nitafanyaje?
Yeah.
Mungu akamwambia chukua hiyo miti, gonga, ikawa ni kwa sababu Mungu ndiye anafanya miujiza kupitia manabii.
Oh.
2:22 Matendo ya Mitume. Hapa ndio watu wanadanganywa.
20
Yesu alifanya miujiza, Musa hakuna. Anayefanya miujiza ni Mungu kupitia mikono ya manabii. Manabii hawajuangi, wanauliza Mungu nitafanyaje? Anaambiwa hapana, usiwe na wasiwasi, fanya tu hivi.
20 ngapi baba?
2:22 Matendo ya Mitume.
Oh, 2:22.
Matendo ya Mitume.
Haya, 2:22.
Unajua watu walifundishwa injili ambayo ni kona kona, alafu umeuliza swali important sana. Muhammad alikufa, utamwaminije aliyekufa na aliye hai ukose kumwamini? Sasa swali mimi najiuliza, mbona usimwamini shetani ambaye hajai kufa?
Hajawahi kufa na yuko duniani.
Na yuko hai bado shetani hajai kufa. Wewe sasa shetani amekufa eh?
Hakufangi.
Enoko hajakufa. Enoko alipanda na mwili, mbona usimwamini tu yeye? Ibrahimu alikufa, mbona umwamini Ibrahimu na alikufa? Mbona uamini Musa na alikufa? Hawa ni manabii wa Mungu, hawa sio miungu. Ndio wanakufa na wanakula na wanaoa, kwa sababu wao ni manabii. Hawana kitu kingine special isipokuwa wamepewa unabii. Kwa mfano, mimi nikitembea hapa hakuna askari wanaondoa watu, lakini rais akija hapa watu wanaondolewa.
Haya, tutasukumwa.
Kwa nini na sisi wote binadamu? Kwa sababu yeye ako na cheo ya nini? Ya urais. Nini nabii anakuwa ni important kuliko sisi? Kwa sababu yeye ana cheo ya unabii, ako juu yetu kwa unabii.
Lakini ni binadamu kila kitu. Lakini ana cheo ya unabii.
Hapo Mambo ni ya Matendo 20:22 nasema
2:22. Chacha bwe. 2:22. Unajua mic hapa inatakana mimi nachelewa.
2:22. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti.
Huyo Yesu wa Nazareti umesema alifanya miujiza. Sikiza, hakufanya miujiza yote. Nani alifanya? Malizia.
Yesu wa Nazareti. Mtu Mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu,
Kwanza Yesu ni mtu. Tena ni mtu aliyedhihirishwa kwetu na Mungu.
kwa muujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Sikiza. Sikiza, Mungu ndiye anafanya miujiza. Akafanya miujiza kupitia mkono wa Yesu.
Kwa mikono ya Yesu.
Mungu akafanya miujiza kupitia mikono ya Musa. Musa hana uwezo wa kufanya miujiza, hakuna nabii ana uwezo. Manabii ni binadamu. Sisi tunaamini Muhammad amekufa, kaburi yake iko Makka. Tunaamini Ibrahimu amekufa, tunaamini Musa, manabii wamekufa, kwa sababu hatutegemei ati yule nabii ndio anini, tunategemea maneno aliyoleta yule nabii ya kutoka kwa Mungu. Nabii hajatuambia tumwabudu yeye, alituambia tuabudu Mungu ndio tuende paradise. Na sisi tunaamini Yesu. Hakuna mtu anayeamini Yesu duniani isipokuwa Muislamu.
Kama Waislamu anayo.
Usidanganywe na mtu, mpe microphone.
Okay, nauliza, okay, na mali Quran inasema ati Yesu hapa, okay, not Yesu, God hafanani na anybody, but si tulifunzwa God ana, si we are all made by his image, yani tunafanana, si ndio?
Oh.
Though Quran inasema
Alafu dadangu umeenda na nilikuwa nataka na wewe buibui yako tumalizane uende msikitini. Malizia.
so God anasema tumeumbwa ka tunamfanana, but Quran inasema hatumfanani na hakuna mtu anaweza mfanana.
Oh. Kabisa. Hiyo ni understanding yenu, hamkuelewa. Unaona hii microphone Mchina aliitengeneza kwa mfano wake.
Yeah.
Sio mfano wa Mchina namna anavyofanana. Kwa mfano Mchina aliyotaka hii microphone ikae. Yaani hii microphone iwe hivi iteremke hivi. Hii speaker imetengenezwa kwa mfano ya Mchina. Mchina ndiye alitengeneza kwa ile mfano anayotaka. So sisi tumetengenezwa kwa ule mfano Mungu aliyotaka. Sio kwamba Mungu anafanana na sisi. Mungu hafanani na chochote. 9:14 kitabu cha Kutoka.
9.
14 Kutoka.
Oh, mambo ni ya Kutoka
Sikiliza. Mungu hafanani na chochote.
9.
9:14 kama sijakosea. Chap chap wewe, alafu Karanja ndio hivyo.
Karanja.
9:14.
Karanja usituharakishe.
9:14 chap chap wewe.
9:14 inasema, kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja wa mfano wa mimi ulimwenguni mote.
Wakati huu Musa aliambiwa na Mungu, hakuna mmoja mfano wa mimi duniani kote.
Hakuna mfano wa Mungu dunia yote, hakuna.
Shida yenu ni moja, hamsomi maandiko, mnagojea mchungaji awasomee. Mungu hafanani na chochote. Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu hafananishi na chochote. Na ndio ndani ya Qur'an tunaambiwa Mungu hafanani na chochote. So Mungu hana mfano.
Sawa, nipe shahada.
Uko tayari kusilimu? Asante.
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar. Waislamu hapa nadhani tuko wanne watano. Unajua hapa ni sehemu ya ngome ya Wakristo, ndio tumewaletea ujumbe kabisa. Rudia nyuma yangu, sema chukua kidole ya kulia juu hivi. Ndio kushahadia, weka kwa mdomo. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
Ashhadu anha anla ilaha illa Allah washhadu ala anna Muhammadan rasulu lahi.
Muhammadan rasulu lahi. Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
kuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Hakuzaa, wala hakuzaliwa.
Hakuzaa Wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri Na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze Nife nikiwa Muislamu.
Asante sana dadangu kwa hao maneno machache usaku wa Muislamu. No watu Muithiramu. Muithiramu ni gutamuka ciugo icio nini muno watuika Muithiramu.
Thank you. Thank you.
Alafu uzuri wa Uislamu, madhambi yote uliyoyafanya umesamehewa leo, kwa sababu ulifanya wakati wa ujahilia. Sasa kitu ambayo iko na kazi ngumu ni wewe kusoma Uislamu, kwa sababu Uislamu sio kama upande huo Ukristo ati huo unaambiwa. Uislamu ni wewe ukiambiwa una confirm mwenyewe kwa kitabu. Waislamu hatupelekangu hivi hivi, kuna kitabu ambao ndio mwongozo, ndio huda linas, kitabu ndio mwongozo wetu. Mtu akikwambia parapara, unamwambia kwa Qur'ani hiyo, unaniambia hakuna. Sasa inakuwa uko straight. Sasa kilichobaki dadangu ni jina. Anafurahi sana wewe mtu wa kutoka Mount Kenya, mimi mtu wa kutoka Mount Kenya. Maana yake agikuyu no turaingĩha thĩinĩ wa Ũithĩramu. Na nĩyo ndini ĩrĩa twarĩ tene tũgĩũka tũkĩrutwo nĩ Nyakerũ na nĩyo tũracoka rĩu. Unanipata vizuri eh?
Yeah.
Nĩgũcokia rũĩ mũkaro. Asante sana. So ungeomba jina gani ulikuwa umeandaa ukisilimu utaitwa?
Alhamdulillah.
Maanake katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Zamani mimi walikuwa wananiita Peter Ngugi Wanyoike. Niliposilimu nikachukua jina Salim Ngugi Wanyoike, maanake nimejisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa wanawake kuna majina mazuri mazuri, kuna Aisha, Mariam, nani? Ungependa jina gani?
Ningependa Amina
Amina. Takbir. Allahu Akbar.
kama mamake Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kidume cha Allah huyo. Asante sana. Mungu akuongoze na ubaki hivyo hivyo katika Uislamu. So tutaku nini, alafu tutaangalia, alafu iorganiziwe kama ni mavazi tujue namna utakaopata, alafu bwanako tutaongea naye. Na ndio naambia kama bwanako ni mtu wa kusilimu, usiende kufukuza mke wako, unamlingania pole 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 pole, kama huyo amelingania mwisho amesilimu. Ndio hiyo Uislamu ni hekima, hekima ya hali ya juu sana.
Ya juu. Nilikuwa Catholic.
Ulikuwa Catholic?
Unaona hata sijatoa, but nitatoa.
Si unaona? Utatoa. Hata mimi nilikuwa altar boy au nilikuwa Catholic altar boy.
Nilikuwa Catholic. Hata mimi nilikuwa altar girl.
Ndatumika hali ya mbele. So nilikuwa nafanya hivyo. Haya, mrudishie wewe sasa kuwa Muislamu. Nani mwingine atauliza swali?
Haya.
Wale wamekuja mbele.
Haya, hao wamekaa chini.
Haya.
Na kuna mtu ana swali hapo?
Nani?
Uliza swali moja alafu nani kuja umalizie.
Mzae kijana.
Malizie.
Ile swali nilikuwa nataka kuuliza,
Mike nayo ndio hivyo. Uliza basi. Utalamba kesho basi.
nasikia tunaongea neno la Mungu
Kabisa. Bila kubishana ni kuelimishana.
pia Wakristo na Waislamu tunaamini Mungu mmoja.
Naam. Swali yako gani?
Swali ni
Hatuamini Mungu mmoja. Hapo mimi wanga nakataa kabisa.
Oh, hutaki swali, nimalizie.
Kwa
sawa sawa.
Wacha nimalizie.
sababu gani?
Kama hutaki.
Kwa sababu gani hatuamini Mungu mmoja?
Keza ushike maiki.
Utaambiwa na kijana mdogo hapa anaitwa Hassan Kariuki.
Ushike maiki unajua kuna mtu anaipata tena.
Nimesema hivyo
Umesema hivi, sisi Wakristo na Waislamu tunaabudu Mungu mmoja. Nikakwambia hapana, sio Mungu mmoja.
nami nitakatana na wewe.
Ndio nataka kwanza argument yangu niiweke kwa meza. Kwa nini niseme si mmoja? Kwa sababu nyinyi mnaamini Mungu ana mtoto, sisi tunaamini Mungu hana mtoto. Nyinyi mnapoabudu Mungu mnaketi chini, sisi tunapeleka uso wetu mpaka chini, na kuna maandiko ya kudhibitisha kuabudu Mungu mpaka uguzishe uso wako chini. So I have evidence. Mungu aliyekuumba wewe na aliyeniumba ni moja, lakini wewe humwabudu huyo kwa sababu Mungu ana utaratibu wake. Sio sisi binadamu tuweke utaratibu wetu, ni Mungu yeye mwenyewe aweke utaratibu wake wa kuabudu. Hassan Kariuki, afwan sana bana, leo maiki nayo ndio hiyo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam brother. Habari yako?
Nzuri.
Karibu sana. Swali yako ni gani baba?
Swali yangu nilikuwa nataka kuuliza, mwanamke anastahili kusimama mbele ya madhabahu
Katika Uislamu? Katika Uislamu ama katika Ukristo?
kote?
Kote. Kwanza katika Uislamu mwanamke akubaliwi asimame mbele ya wanaume ahubirie. Ila mwanamke anakubaliwa ahubirie wanawake wenzake
Hapo ni sawa,
wakiwa hao wenyewe.
hapo ni sawa.
Hiyo ni katika Uislamu. Na pia katika upande wenyu pia imekatazwa. Wakorintho wa kwanza 14:34.
14:34.
14:34.
Wakorinto ni wa kwanza 14:34. Haya. 34 inasema,
Semaje?
Wanawake tena wasikie vizuri wako hapa.
Ndiyo. Soma mwalimu.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Kwanza wanaambiwa watulie.
maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Unaambiwa hawana ruhusa ya kuongea, wafuate maneno ambayo ilikuwa ndani ya nini? Ya Taurati.
Taurati.
Wakati ya Taurati walikuwa hawaongei.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe manyumbani mwao.
Wafanyaje? Patie microphone. Hapo ni sawa?
Hapo ni sawa.
Umeshaelewa?
Hapo nimeelewa kabisa, nimekubali.
Kabisa? Kabisa. Kuna swali lingine la mwisho? Ama niumbe huyo?
Hapo nimetosheka.
Haya, mpatie huyu. Nataka wale watu walikuja mbele. Haiwezi kwenda hivyo mpaka yule mtu alikuja akaa chini tumalizane na yeye. Kama wewe hujapata nafasi ni kesho. Sababu kesho tuko hapa na Jumapili, Hiyo ndio ya mwisho kwa sababu ya wakati.
Yeah.
Time ni mbaya,
Sasa kwa upande yangu mimi ni Mkristo na sina swali lolote, lakini ningependa tu kuwaeleza ya kwamba katika Ukristo watu wamepotea na wamepotea kwa umbali sana, na mzidi kuwasaidia, sababu haya maneno mnayataja hata kwa Biblia zimeandikwa hivyo hivyo.
Asante sana bro.
Ni vile tu hawazingatii, wanangoja kwa wachungaji, hata kwa mavazi, hata kwa Yesu ni mtumwa wa Mungu, na hata Yesu mwenyewe ukisoma katika Biblia nasema ya kwamba alituma mwana wake, alituma, ni mtumwa. Na wao wanasema ya kwamba ati Yesu ni Mungu. Haifai iwe hivyo. Hata kwa mavazi Wakristo wamepotea.
Asante sana. Haya. Haya. Mami.
Hebu niulize tu swali kidogo.
Ya mwisho lakini dakika.
Niende nikiwa hiyo yenye tunaweza uliza nisaidie watu wengi.
Sawa dada yangu. Sawa dada yangu. Oria kiuria uke tulige ku.
Naulizaje, wanawake kuna wenye walikuwa watumwa ama watu wale walikuwa wasaidizi?
Watumwa. Nikuulize hivi. Na mimi nikuulize swali katika hiyo swali yangu umeniuliza. Katika wanafunzi wa Yesu walikuwa 10 na wangapi?
Walikuwa 12.
Kulikuwa na mwanamke?
Hakukuwa
Kwa nini?
hapo sijui, lakini kuna mwanamke alikuwa anaitwa Deborah nabii. Ndio nauliza swali. On top of that, paradiso mtaenda wanaume peke yenu?
Yes. Tunaenda sote na wanawake. Owe. Hakuna, mbe nikuonyeshe. Hakuna.
Tunaenda sote na wake zetu
Angalia. Angalia. Wanaume, wanawake, watoto wetu, watu wataenda peponi. Kama umefanya tabia mzuri. Kama kuna tabia mbaya, kwa shetani pale mnakaa na yeye.
kabisa.
Maliza mwalimu. Hiyo ni
Inasema, enyi waja wangu, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
enyi waja wangu. Ndiyo. Siku ya kiyama hakuna kuwa na hofu kama ulikuwa mtu mzuri.
wala hamtahuzunika.
Hakuna kuhuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi nyinyi na wake zenu.
Ndiyo. Na walikuwa ndiyo peponi na nani? Hata wanawake wanaingia peponi.
Ni sawa, lakini sasa mimi ni mwombaji. Mimi najua kuomba Mungu ama najua kuenenda na njia za Mwenyezi Mungu, lakini bwana yangu hajui.
Ndiyo.
Sifai kusimama na niombe, ama wanaume nipate hapa amepotea niwaombe?
Sasa inafaa kama Bwana anapotea na mko na yeye, mrudishe katika njia ya sawa. Umwambie Bwana Mungu amekataa hii, amekataa hii, amekataa hii, si ndio? Na yeye pia akiona umepotea, naye anakurudisha katika njia ya sawa. Nyinyi wote mnarudiana katika njia ya sawa, ili nyinyi wawili muende wapi? Hakuna haja wewe uende peponi, mimi niende peponi, bibi yangu aende motoni.
Paradiso ni sawa, sawa, sawa.
Hiyo si sawa. Inafaa ni tukae sawa, sote tuingie mpaka wapi?
Nimeelewa hapo. I mean nimeelewa.
Haya.
Nasema nimeelewa.
Na.
Na ulisaje kuenda kasi yenye tutaenda kulipwa mbinguni? Saa hizi umeongea na sisi na tumesikia. Hata I mean maneno yote yenye mmesema tumeyaelewa.
Ndio.
Lakini mtalipwa maneno yenye mmesema leo ama ya kwenu kwa nyumba zenu?
Tutalipwa maneno ya kwetu nyumbani. Ukitaka kwenda kwa Mungu lazima ufanye mambo yote sawa. Nyumbani ufanye mambo mazuri, na ukija kama hapo ufanye mambo mazuri.
Na sisi wanawake tutalipiwa wapi kama hamtaki
Si mtalipwa na Mungu.
Aje na tufanye kazi yenye tunafaa tufanye.
Na kama Mungu amesema usihubiri, utalazimisha? Utalazimisha?
Hapa mnatukwaza.
Hapana. Haya.
Hapa mnatukwaza.
Haya, tufanye hivi.
Maana
Tufanye hivi. Tufanye hivi juu ya time.
wacha nifanye hivi, kesho nitakuja na hiyo nafasi ya Debora.
Haya.
Maana alikuwa nabii na alikuwa anasaidia watu.
Sawa, sawa. Sawa dada yetu. Sawa dada yetu.
Nitakuja na hiyo kitu nafasi imeandikwa kwa Biblia.
Hakuna shida. Nafasi utapata, utaongea mpaka utosheke. Sawa? Kwa hivyo jameni, tunamalizia hapo.